Mifugo zaidi ya 700 ambao walikuwa wameingia ndani ya hifadhi bila kibali, na wameingia, na mifugo hii imetoka katika maeneo tofauti. Mingi imetoka wilaya ya Simanjiro, imetoka wilaya ya Mwanga, wilaya ya Siha na wilaya ya Hai. Na wote hao imekuja kwenye maeneo haya kwa sababu yamehifadhiwa vizuri na kuna malisho na kuna maji. Hivyo mifugo hii inaathiri sana uoto wa asili na vile vile inaathiri utunzaji na umuhimu wa huu msitu.
Kuadhibu wananchi ambao wanakuwa wamekiuka ile sheria. Sheria yetu ya misitu ni kwamba tunatoza adhabu ya faini kwa kundi la ng'ombe ambayo haizidi shilingi milioni 1. Shida inakuja moja, wenzetu hawa wafugaji kiasi fulani wamejaliwa kuwa na uwezo mzuri wa kiuchumi. Kwa hiyo faini ya shilingi milioni 1 katika kundi kwao ni tozo ndogo sana. Sasa kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoshauri kwamba tushirikiane na wenzetu wa idara ya mifugo, kwa sababu wao kama alivyoeleza ni kwamba wanatoza faini ya shilingi 100,000 kwa kila kichwa cha ng'ombe. Kwa hiyo kama mtu ana kundi kubwa la ng'ombe, kwa faini ile ya nania ya mifugo inaweza ikatusaidia.
Mshirikiane na watu wa mifugo kwenye wilaya.
Ndio.
Sheria zenu nyie tunawalipisha ng'ombe faini kwa kundi.
Kwa kundi, ndio.
Kama ulivyosema, kundi ng'ombe 10 ni kundi, ng'ombe 5 ni kundi, ng'ombe 100,000 ni kundi. Kwa hiyo faini yake inakuwa ni ile ile.
Ni kundi. Ndio.
Sasa wale wenzetu kule faini yao imesimama vizuri. Kwa hiyo tushirikiane na wale na nyie ili tuweze kuwapiga faini. Na mfugaji wala haoni tabu. Sasa hivi utampiga faini milioni 3, baada ya nusu saa atarudisha ng'ombe kwenye hifadhi.
Ndio.
Lakini lingine kubwa nataka nitoe wito kwa wafugaji kwamba ardhi haiongezeki.
Ndio.
Ardhi ni hii tulionayo. Lakini mifugo inaongezeka, inazaliana kila siku. Mtu ana ng'ombe labda 500. Kwa hiyo katika ng'ombe 500, ng'ombe 150 watakuwa wana mimba. Kwa hiyo wakizaa tayari wameongezeka 150.
Sana.
Hivyo hivyo na binadamu tunaongezeka, lakini ardhi ni ile ile. Kwa hiyo ushauri wangu, tukuze mifugo.
Ndio.
Badala ya kuchunga tufuge.
Ndio.
Ndio.